Moja baada ya runinga ya KTN kuangazia kisa cha mtoto aliyepotea katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben hapa jijini Nairobi, hatimaye mtoto huyo alipatikana. Mwanahabari Emmanuel To anaarifu kuhusiana na furaha ya wazazi hasa baada ya kumpata mtoto wao akiwa salama salmini.
Ilikuwa ni wingu la simanzi na kutokuwa na uhakika kwa zaidi ya wiki mbili, huzuni ikitanda nyusoni. Lakini leo kudura za Mwenyezi Mungu zimewazukia, nyimbo za sifa zikitawala chumba hiki kidogo, nyuso ziking'aa kwa furaha na bashasha. Hatimaye mwana mpotevu Ruth Mweni kapatikana,
Simu na polisi kutoka hapa nini posti, tukaambiwa mtoto ako Inda.
Tumefurahia sana mpaka nasikia akili yangu at least.
Na ninashukuru sana kwa watu wa KTN News kwa vile walikuja kwa hii nyumba yangu na wamenisaidia sana.
Na furaha zaidi. Hata wakati mwingine nilikuwa nafikiria machozi yatoka, lakini nikaizuia tu kwa kuwa mimi ni mtu mzima. Tukatoka na mtoto wetu tukakuja hapa nyumbani.
Furaha hiyo ikiandamana na shibe chungu nzima. Ingawa mamake Mweni hakuwepo kumpokea mwanawe, kumbukumbu ya shangazi yake Mweni inaeleza ugumu waliopitia kumtafuta mtoto wao.
Tunaenda kuzunguka tukibandika makaratasi, tukisikia kuna mtoto yote amepatikana mahali, kama ni post kama ya Njenga tunaenda kuangalia. Mtoto ukimuuliza anasema alichukuliwa na mama, akakaa naye siku 3. Siku ya nne alimpeleka industrial area. But tulikuwa tumeripoti, tulienda kuripoti huko tarehe 28. Tunashindwa kwa nini hawakutupigia simu kutoka hiyo masiku.
Tulifululiza hadi kituo cha polisi cha Industrial Area kutafuta majibu.
We take long because we have a big slum here. We have Mukuru Njenga is a big slum, we have a Lungalunga slum, we have a Kayaba. So we take information to the various members of public.
Baada ya kisa hiki sasa, babake Mweni ana mipango ya kumhamishia mwanaye katika sehemu salama. Kwa upande wake John Nyangenya ambaye ni bawabu japo hajampata mtoto wake kwa zaidi ya wiki 3 sasa, habari hii njema inampa matumaini chungu nzima.
Na mimi niko na matumaini wangu atapatikana mahali yako. Mungu amuguse mwenye ako naye ili amfungulie naye akuje kuenda shule kama wengine wameenda.
Emmanuel To, KTN News.
Wazazi wamehimizwa.